Naitwa Mbayani Molel, ninasoma shahada ya uzamili katika sayansi ya maliasili na ulinzi wa kibinadamu kwa maana ya Master of Science in Natural Resource and Human Security Studies. Na leo hii tunashukuru kwa sababu tulikuwa na orientation kama first year ambayo tumekuja mwaka huu kuja kujifunza kuhusiana na chuo chetu cha MUCE. Binafsi nishukuru kwa sababu kuna vingi ambavyo vilikuwa sivijui, lakini kwa semina hii hakika nimeelewa vitu vingi. Nikianza moja kwa moja kuhusiana na swala la registration ambao kidogo ilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Nikiri tu kwamba kulikuwa na changamoto nyingi hasa kwa watu sisi wa natural resource, kwa uwezi kupata control number na mambo mengine, lakini tushukuru kwa sababu chuo hiki wakufunza, naweza nikasema walimu wetu ni wasikivu kwa kweli, wamelichukulia kwa uzito na tayari tumeshapata hizo control number kwa ajili ya kufanya malipo.
Zainabu Swai ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, Masters of Science with Education in Biology. Katika siku hii ya leo tulikuwa tunapata orientation au semina ambayo ni kama utambulisho kwetu, iliyokuwa inatuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na utaratibu mzima ndani ya hiki chuo. Katika mambo ambayo nimefaidika nayo ndani ya semina hii ni pamoja na umuhimu wa kuwepo katika chuo hiki cha MUCE, na kubwa zaidi ni kumaliza kozi yangu ndani ya muda kwa sababu ya facilitation, uwezekano wa kwa sababu ya supervision. Kwanza chuo kina supervisors wa kutosha, lakini pia ni young and energetic supervisors ambao pia wamejipanga kwa ajili ya kuweza kutusimamia sisi tuweze kumaliza kozi yetu ndani ya muda na ndani ya wakati. Lakini mbali na hilo, ili kuweza kufanikiwa kuweza kumaliza ndani ya muda, imezungumziwa pia suala la kufikiria masuala mazima ya research ambayo ndio ina nafasi kubwa zaidi katika masters, na kuweza kuifikiria vizuri kuanzia mwanzo kabisa kabla mwaka wa kwanza ambao ni kipindi cha kozi hakijaisha. Kwa hilo ndo la muhimu zaidi ambalo mimi nimelipata katika orientation hii. Asante.
Kwa jina naitwa Batume Burugu Nduru, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma Masters of Science in Mathematical Modeling. Kwangu mimi sio mgeni, ni mwendelezo baada ya kuhitimu shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts with Education, Mathematics and Economics hapa chuoni kwetu Mkwawa. Leo tulikuwa na semina ya kukaribishwa sisi kama wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Masters. Tumejifunza mengi ambapo kwa upande wangu mengi sio mageni kwa kuwa ni mwenyeji. Nimejifunza mambo muhimu matatu makuu. Jambo la kwanza ni kupenda kujifunza vitu vipya. Kama title yenyewe inavyosema kwamba hii ni masters, kwa hiyo wanachoangalia sana ni mastery of content. Kwa hiyo tumeshauriwa sana kupenda kujifunza vitu vipya ili kusudi kwenye research zetu tuweze kufanya vizuri. Lakini pia katika semina ya leo tumejifunza au tumeelekezwa kutatua changamoto mapema kabla ya mambo hayajawa mabaya, kama tulivyoelekezwa kwamba kuna wengine hawajamaliza kwa wakati kutokana na kwamba changamoto zilitokea hawakuweza kutatua kwa wakati, ndio maana hawakuweza pia kumaliza kwa wakati. Kitu cha tatu ambacho tumejifunza ambacho tumeelekezwa ni umuhimu wa supervisors. Tumeelekezwa kwamba ni vizuri zaidi kugundua kwamba unataka kufanya utafiti katika eneo lipi, ili kusudi pia upate supervisor ambao amebobea katika hilo eneo ambalo unataka kufanyia utafiti. Binafsi hayo ni mambo makuu ambayo nimejifunza katika semina ya leo. Lakini matarajio yangu binafsi ni kuendelea kufanya vizuri, ni kuendelea pia Kuwa na ushirikiano na wahadhiri wetu ambao tulikuwa nao toka nilipokuwa nasoma bachelor. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, tuzidi kuomba kila lililo heri. Asante sana.